Ladies and gentlemen, kila mtu anamfahamu mrembo fulani kutoka nchini Kenya hapa ambaye anafahamika kama Vera Sidika. Vera Sidika amesema ya kwamba ameambia watu ya kwamba anaelekea New York kwa minajili ya upasuaji wa matiti ama wa matiti ambapo anafaa kulinda shepu. Anasema ya kwamba ni muhimu sana mtu kujipenda. Kwa hivyo iwapo unaona ya kwamba kuna kiungo cha mwili ambacho hakikupendezi, eti una haki ya kukiboresha kwa njia yoyote. Kwa hivyo Vera Sidika shares that she is getting a breast surgery in New York, adding that there is no shame in one loving himself or herself. Kwa hivyo hayo ni maneno kutoka kwa Vera Sidika ambaye anasema ya kwamba anaelekea Uturuki, New York, kuhakikisha ya kwamba anafanyiwa upasuaji wa matiti ili kuonekana na shape nzuri namna ambavyo anahitaji. Lakini mara nyingi tunasema ya kwamba turidhike na kila ambacho Mola alikupatia. Kama wewe una sura personal, hiyo ndio sura yako ambayo ulipewa na Mwenyezi Mungu. Kama yangu hapo unavyoniona, yangu iko personal, lakini nimeridhika. Nipende namna nilivyo, na kama unitaki niache nikae namna nilivyo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu niwe nilivyo. Kwa hivyo ukiniona usinibague, ukiniona usinichukie, ukiniona usinidhalilishe. Hivi ndivyo namna ambavyo niliumbwa na Mwenyezi Mungu, na sitaki kuwa bora zaidi ya hapa. Najua ya kwamba kila mtu ana udhaifu, lakini hata mimi najua nina udhaifu, lakini kila wakati namuomba Mwenyezi Mungu kwenye udhaifu wangu anijazie ukamilifu. Kwa hivyo kila ambacho nakuomba, vile ulivyo, acha ukuwe hivyo. Usitake kuwa kama mtu mwingine, hiyo itakuja kuwa vibaya kwako. Naitwa Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV. Mungu akujalie na nijalie mimi ili tuendelee kushauriana na kutakia siku njema.